Alafu mimi yenyewe kusema kweli, unaona nini nimeshika?
Passport.
Qatar Doha. Na nashukuru manze, nashukuru God manze kwa hii chance imekaa manze.
Miaka 2.
Na nashukuru
Kanairo bana, nimeona almost 300 guys, yani vijana 300 wameweza kutoka Kenya kusafiri jiji la Doha, Qatar, ili waje wafanye kazi, na hiyo yote imeletwa na Mutua Alfred kwenye serikali ili waje wafanye kazi. Nataka uongelelee jambo mwanzo, uliona vijana?
Ah, kwanza mtu anakuanga CS wa
Huyo Mutua anakuwa CS wa Leba kushughulikia wafanyaji kazi nchini.
Ni wa foreign affairs. Si ndio? Manze yenyewe mtu amekuwa mkora mpaka hata nimesawadi cheo yake kwa gava. Anyway, nimeona hiyo story pale JKIA.
Uliona akipanda ndege akija?
Pale JKIA alikuwa na total of 30 people.
30, not 300.
30. Alikuwa na 30, but alikuwa amesema by the end of the week watu so tatu wanafaa kuwa shadunda Qatar.
So tatu.
Kazi. So I was like, ni kazi gani hizo anakuja kwanza kufanya?
Alfred Mutua, Foreign and Diaspora Affairs.
Yeah, foreign affairs.
Yeah, exactly. Hiyo ndio cheo chake kikubwa ambacho ako nacho Kenya.
Lakini amedu kitu poa kama ameleta, kama ameamua hivyo, kama ni ukweli itakuwa imesaidia Kenya kidogo.
Yeah, oh, kwa sababu ataleta pia revenues, right?
Ndio hata sijui ni makazi gani hizo wanakuja, sijui ni kampuni gani hizo wanaenda juu hawasemi au wanaleta tu watu.
So nitasoma, utaniruhusu nisome hivi.
Yeah.
This evening at JKIA Nairobi, I had an honor of bidding farewell to third group of 80 Kenyans workers heading to Qatar. These dynamic and ambitious individuals are excited about the opportunity to transform their lives, acquire valuable skills, and contribute to Kenya's development through remittance and the expertise they'll return with. Hizi ndo naona baadhi ya picha ambazo walikuwa pale airport wakipiga picha na wakisafiri wakija Qatar.
Amesema au ni 8 Oh, okay.
80, 80. Na sijui anakuja kazi gani for sure.
Hata kampuni wazisemi, lakini obvious hawezi kuja huku bure, but I hope ni kitu mzuri wanakujia.
Let's hope so.
Yeah, manze. Alafu pia anafaa shughulikie story zenye zinaendelea kwa mtandao za mademu wenye wako Saudi.
That's where I head.
Venye wanahangaika ndani ya nyumba hizo zao.
Wenye wanakuwa
Lakini kwa mtandao wanakuja kusema wako sawa.
Kuna hiyo story ambayo inaendelea, but then kuna msichana fulani anaitwa Rose pia ambaye anapitia hali nyingine ngumu sana na Saudi Arabia.
Na nimeona, by the way,
Lakini mabosi wake wanamlazimisha na kumrecord aendelee kusema kwamba yeye yuko sawa pale ndani ya nyumba.
Mademu wanakapitia. Wanakapitia sana mademu. Unapata pale hivyo ako na mdosi wake anamforce aseme yeye anaishi maisha mzuri. Lakini hata ukiangalia body language huyo msichana anaongea, yani inaonyesha tu huyu dema yuko sawa na maisha anaishi haiko sawa.
Unajua kabisa there's a problem. Kabisa. Yeah, very true.
Ni kama anafosiwa, yani ni kama amekiwa risasi, ni kama yani lakini pia huyu minister wa foreign affairs huyu wetu, huyu Mutua, I hope manze vitu kama hizo pia wanafuatilia.
Alfred Mutua.
Unaona?
Don't you see that hii maswala ya kuleta wafanyaji kazi na bila kuwashughulikia wakati washasafiri, hiyo pia unaona kama serikali inafaa ichukue hatua pia?
Yeah, serikali inafaa ku make sure juu as long as umepeana citizen wako kwa nchi ingine, you have to look out for them.
True.
Usipatiane mtu tu kama mzigo, ni kama unaondoa shida, unaona?
Na hiyo ndo iko. Si kwa ati ni kama that's how they are doing, kama wanaondoa shida Kenya.
Kwa nini sasa wafai kufanya watu hivyo? Hiyo kitu haidai. Na ni kitu yenye mimi nimekuwa nikiobserve. Mbona upeane tu wasichana wa kazi, wewe unawapeana tu like mzigo, hata hakuna kutoa shilingi. Yaani unawapeana kama mzigo. Alafu akifika huko wengine wanateswa, wengine wanapotea, wengine wanachizi.
Kaka,
Yaani vitu kwa ground si rahisi.
kumtoa mtu Kenya kumsafirisha ni kitu kingine rahisi, lakini kumshughulikia ambapo ile time yuko huko ndio kitu ambacho serikali mpaka sasa hii haijafanikisha.
Serikali yetu ni kama inatupa watu bana. Mimi nahurumia wasichana sana, so inafaa at least juu niko na kazi na shei kuwa huko na niliona ile mateso alipitia mdem.
Saudi Arabia ama Qatar ama nchi gani?
Alikuwa Lebanon.
Namna.
Alipitia vitu jo kwa mdosi wake. Unafanyaje kazi miezi 8 ulipwi?
8 months.
Na kila siku unachapwa hapo hivyo, yani noma. Lakini sana unaona nilanga vitu kama hizo zinafanya watu wengine wanaogopa kukuja kazi Gulf. Wanaona ni kama ukikaa kazi Gulf ni kama slavery.
Hiyo iko kwenye mentality ya watu wengi sana unajua.
Sasa ni jua story kama hizi zenye zinatembea sasa kwa mtandao.
Kwa sababu anaona kwenye ma TikTok pia wanaona vile whatever things are going on there.
Hadi kuna wanaume wanaogopa kukuja Gulf juu ya story kama hizi. Wanaume sasa, achana na mademu.
Na watu kama unawaambiaje Kanairo?
Ah, saa zingine mimi naweza waambia inalingana pia na kazi unakuja na ile njia umekuja nayo pia, unaona? Juu unaweza tumia agent fake, mtu mwenye hata hawezi kushughulikia, ukifika hapo tunajipata peke yako, ama mtu amekupatia visa mbaya. So sometimes pia tukue careful, lakini acheni niwaambie hakuna slavery huku, inalingana ni wapi umekuja.
Exactly.
Naona watu kama sisi tunafanya kazi, kuna tumefanya kazi na miaka mob na tuko tu sawa, na at least tunasaidia famili zetu.
Sure. True, exactly. Yeah.
Juu pia kitu fulani niliona kuna vijana wanasema yeye mambo ya slavery, na vijana wenyewe wataki kutafuta kazi pale Kenya bado.
Wako mtaani, wako jobless.
Wamekalia tu moyo kazi nimeogoka daily akisemanga mimi siwezi enda kwa Mwarabu mimi, unaona? Yaani hiyo mentality ishaingia wengi.
Lakini anaomba pesa kwa wale watu ambao wanafanya kazi kwa Mwarabu.
Bas.
Lakini yeye kwenda kwa Mwarabu akipata hiyo opportunity haezi.
Si ni kama mimi nakumbuka nikikuja huku, lakini hao watu sitawataja. Kuna watu wengine walikuwa wamenipasha wakiniambia hawezi kufanyia Mwarabu kazi. Unaona?
Live kabisa.
Yeah, na siku ndio ilikuwa nakuja saa Qatar kesho yake. We, nimeenda nimeonyesha maboys visa.
Visa yako na ticket labda
Yaani sasa unajua hiyo visa ilikuwa imechorwa kila kitu, nimeonyesha ndio hii kesho
na travel.
Sasa wanaongea mbaya ni watu wamekalia dimanga hivyo mtaani. Hataki kufanya kitu, ati mimi siwezi, mimi siwezi, lakini mpaka wa leo
Kukalia dimanga ni kukalia nini hiyo?
kukalia mawe.
Kukalia mawe. Ah.
Wamekalia mwana waste two time hapo.
Hiyo ni sheng hiyo.
Ya dimanga ni mawe. Sasa unaona hao wenye walikuwa wananitupia mawe sasa ndio wanashindanga wamenipaka mafuta niwalete huku.
Ah, you see?
So sometimes
After kwamba washaona there's something that you are doing or there's something that you are benefiting from it.
na after wameona tena at the end of the day hakuna ile mentality walikuwa nayo about hii area, sio hivyo.
Ah, walikuwa fikira labda utakuja utateseka, ulaumu nini na nini.
So tukipata chance ya kukuja, tukuje tu kazi na tupige kazi. Hakuna juu kae pale Kenya sasa na hiyo economy vile inapeleka watu mbio.
Sure. Na Kanairo nitakwambia kuna trend fulani pia hapa Qatar ambayo imeendelea, unapata mzazi anahangaika sana ili apate commission aweze kumsafirisha mtoto wake.
Yeah.
Lakini once mtoto akishafika hapa anafanya upumbavu mpaka mwisho wa siku anafutwa kazi na kuwa deported ama kurejeshwa zake nyumbani au kuwa terminated na ile kampuni ambayo anafanya kazi. Can you speak something about this, bro?
Yeah, man, hiyo kitu inahuzunisha pia.
Unapata mzee amechanga almost 200,000 Kenyan shillings.
Unapata mzazi labda ameuza shamba ama amepeana shamba ka loan kwa bank ndio akapata hiyo pesa.
True.
Then amejitolea nini nini, ameleta mtoi wake hapa, at least mtoi wake asaidike in future. Then unakuja huku hivi unaanza kumisbehave, unajisahau. Alafu unajua tena ni rahisi sana. Though nimeona watu wengi wenye wanajisahau wengi haraka wenye wanakujanga huku Gulf, wengi wao ni wenye hawajazoea kushika doo mingi.
Mwenye alikuwa hajazoea kushika pesa Kenya.
Mtu hajazoea kushika shika pesa kila time. Unapata sasa hapa hivi anakuja anaanza kushika pesa kila mwezi, ama anapata matip nini nani, maisha yake inachange haraka, anajisahau.
Inakuwa simple.
Unaona? Kidogo hii country yenye tuko ni free.
Yeah, sure.
Yaani vitu mingi, yani unaweza enda, unaweza enda ukunywe, unaweza enda ufanye nini. So unapata watu, yani watu tu wanajiharibia life life na si poa.
Advice kidogo sana ama advice chache ambayo unaweza ukampa mtu ambaye ni mgeni hapa Qatar, ambaye ni mgeni ankuja juzi ama yatarajia kuja kesho kesho kutwa. Kile kitu ambacho kinaweza kumfanya akasurvive vizuri apige ile miaka yake ambayo yataka kufanya hapa. Ni kitu gani ambacho unaweza kumwambia avoid hivi na hivi na hivi na hivi, ama a impress sana hivi na hivi na hivi na hivi?
Ame advice yangu hata si mambo mengi sana. Ni wewe tu jua nini imekuleta hapa hivi.
Sure.
Ukishajijua hiyo ndio mwanzo wa kila kitu.
Sure.
Just know yourself and know what you want.
There's nothing that maybe ambayo iko ambayo inapoteza Wakenya wengi sana ambao kwa Qatar. Kitu ambayo labda iko ambayo unajua kabisa Mkenya akifuatilia hii kama ni mgeni hawezi toboa.
Obvious, tunasemanga ukipatana na watu wabaya ama kampani mbaya, hata kama wewe ni mzuri aje, lazima yani utafanya vitu zenye hazieleweki.
Bad company that utaingilia.
So ukikuja just wajua tu kenye imekuleta hapa hivi, then pia angalia ile mbogi unatembea nayo.
Sure, true.
Unaona? Watu kama sisi tulikujanga huku kitambo, tungekuwa watu wa kupotea, tungekuwa tulipotea zamani sana.
Kitambo pia naam.
Juu tumeona wengi, unaona? Alafu pia saa zingine pia Mungu anakuanga na mipango zake.
It's true.
Unaweza kuja huku na uko na nia mzuri nini, alafu kitu mbaya ifanyike mahali unafanya job ama nini, Ikuandame udunde nao.
Ikuandame pia wewe.
Lakini sana nakwambia, but apart from hizo, yani tu mtu ajue kenye imemleta, na pia uangalie marafiki zako. Juu siku hizi, juu ukinionyesha rafiki zako watano, nitajua the kind of person you are.
Wewe utamjua huyu you are Exactly, yeah.
Hivyo tu.
Na dua kwa wingi sana yani, kwa ufupi tuseme hivyo pia.
Yeah.
Na ni vitu gani ambavyo wafikiria Wakenya wengi wanakuja navyo, wana hizo mentality wakisasafiri? Unajua kuna ile mentality ya kwamba mimi nasafiri na zangu Qatar sasa hii. Kuna zile vitu ambazo mtu amejenga ambazo automatically zinafaa zimpotee. Kitu kama mtu anakwambia acha mimi nikafanya kazi miaka 2 nirudi niachane na stori za safari ya Qatar.
Hiyo kitu jo, we imagine hata si tukiwa wageni huku.
Juu hiyo ndio kitu watu kuna tulisema hivyo hivyo.
Mimi kwanza nilikuwa nimejua within 2 years nitakuwa na mansion, nitakuwa na gari within 2 years. So hizo mipango nilikuwa napanga
Alafu kwani hujapata gari brother?
Acha nikwambie sasa, unacheki
Hujapata mansion, hujapata
hizo fikira sasa. Nilikuwa nikiwa pale Jobless Corner mtaani.
Naam. Kwenye inaitwaje?
Kwenye dimanga pale.
Kwenye dimanga, eh.
Nikiapply kukuja huku. Nikingoja visa. Kila siku nilikuwa nakanga hivi chini na nasema we naenda nchi ingine, naenda majuu. Within 2 years ndakuwa na gari, ndakuwa na mansion kama ile ya OG. Simuone mansion ya OG?
Hiyo supermarket hiyo wanasema.
Hiyo mall hiyo. Ndakuwa na mall. Mtu wangu.
Kumbe.
If only wishes were horses. Yani noma mje, noma noma mjamaa.
So unaona the same things, and that's why nikakwambia uadvise these new people, kwa sababu I'm very much sure some of them, hata kama sio wote, some of them wako na same mentality.
Acha niwaambie before mkuje huko ama before hata upande ndege uende, just first lower your expectations.
Mwanze kazi. Exactly. Punguza matarajio yako kabisa kabisa.
First. Anza na hiyo kwanza before hata uendelee na kitu kingine.
Exactly kabisa.
Jimanze utashangaa, utapigwa na butwa na itasaidia. Kama mimi miaka 2 ilipita, nikashindwa miaka 2 imeishaje?
First 2 years.
Sina hata foundation ya mansion. Sina. Na nikikuja nilikuwa nimejiambia we nimeomoka, nimeomoka within 2 years.
Hii round sitaki mchezo.
Lakini sasa hebu niambie sasa ni 8 years later.
From the same day ukiingia.
From the 2 years nilikuwa nimesema sasa ni 8 years later. Bado sina mansion.
Miaka 8 baadaye. Na ulikuwa na target ya kwamba ukija huku ukiwa mgeni ulikuwa na target ya kwamba utapiga miaka 8?
Bado sina mansion. Aya wapi? Mimi target yangu ilikuwa ni miaka 2.
Urudi zako ukafanya mambo mengine.
Nirudi nifanye mambo mengine. Lakini venye mambo inaenda, lakini unajua pia watu wafanani. Kuna mtu atakuja hapa hivi hiyo miaka 3 atakuwa ashajenga hiyo mansion.
Sure. It's true by the way, it's true, very true.
So pia usijiweke pressure sana na pia usijilinganishe na watu sana, unaona? Kama unasema mtu kama mimi nilikuja huku na responsibilities zingine.
Na tofauti za family ambazo zinakutegemea.
Niko na familia, yani niko na familia inaniangalia, kuna mtoto hapo, kuna watoi hapo, yani kuna vitu yani zinaniandama bado.
It's true, yeah, sure.
So and we have to balance si life.
Si kwamba hiyo pesa haulipwi ama si kwamba hiyo pesa unairusha kwa choo. But there are some things ambazo you'll need to sort out na hiyo pesa. Na kwa sababu umegusia story ya familia, acha nikuulize kuhusu pressure ambayo watarajie kupewa na familia zao, because I'm very much 100% ya kwamba watadungwa pressure ingine kali sana na wazazi wao.
Yeah, kama ni mara yako ya kwanza kuja huku, expect your pressure ya kutoka kwa family, either kwa relatives, family yako, mabrother, kama uko na wife.
Exactly. Wazazi, mpenzi pia, mme, mke.
Yani unaona, unajua ni kwa nini? Juu maybe au wenye wanakupatianga pressure wenye wako home, wengi hawajai kuja huku.
Sure, hana experience.
So hawajui hata life ya huku. Juu pia huku kuna maisha, si ati huku hakuna maisha. Hapo hujakuja tu kufanya kazi, umekuja kuishi my friend.
It's true.
And you have to live like mtu anaishi huku.
Your life.
Alafu huku hivi lazima uvae, lazima ukule, lazima uishi pia. So you have to balance the two. Pale Kenya kitu poa yenye tunafaa kuambia pia
Tension ama pressure ama expectations kubwa.
wasikuwekee nini expectation mingi sana. Juu pia huku kuna maisha, unafaa kusave, unafaa kuwatumia, unafaa kusurvive huku pia. So you have to be very wise.
Balance, yeah. Ushapata mtu anafanya kazi na mwisho wa siku kama yarudi zake nyumbani, yuogopa mpaka kurudi kwenye kile kijiji chao kwa sababu ya jiona labda amechange in a way that Sivyo walivyokuwa wana expect, na hajafanya lolote kule, mpaka iogope ona kama watu watanisemaje mimi kule.
Hiyo pressure.
Inabidi achange mtaa sasa. Kama ni mtu wa Mombasa, arudi Mombasa,
Ama akienda Mombasa anaenda mbali, yani aendi mahali alikuwa anaishi, aendi mahali alikuwa anaishi
mbale kando huko interior huko, ili watu wasimuone. Juu either amechapa in a way that yani amedhoofika yani, ama hajafanya project yote. Naona ni mtu ameketi miaka 3 Uarabuni.
ama tano. Yeah, my people, manze msikuwe na hiyo pressure. Alafu niwaambie, unaona saa zingine tunajiweka pressure unnecessary.
Sure.
Manze hata ukienda mtaani na hiyo 50K, hiyo 10K, hiyo ndio yako.
Na uko healthy.
Na hiyo kitu ya maana ni uko healthy, wewe si mgonjwa na wewe si kiwete.
True.
Na tena kitu ingine, mtu anaibika na umeenda vacation,
What by the way, yeah.
umeenda urudi tena job, umeenda kupumzika.
Mnapumzika, yeah, sure.
Sio haikuwa ati uende kupumzika ukiwa na milioni 1 ndio ujue ati ulikuwa unafanya kazi.
It's true.
Au tumekuwa ukisaidia na hiyo pesa, au ndio life yako. Alafu pia watu wasikuwe na pressure.
Kanairo, mimi acha nifunge na story moja hapa ambayo labda itakushtua ama utafurahia. Mi nilikuja nikaangalia M-Pesa statement. M-Pesa statement yangu, kuna kitu nilikuwa nataka, kuna transaction fulani nilikuwa naitafuta nijue kama je nilituma pesa fulani ama pesa kadhaa yani.
Yeah.
Na ukituma transaction, ukiuliza ile M-Pesa statement yako ya mwaka unatumiwa pia yote. Hata sasa ukiuliza, ukiitisha, it's free by the way.
Through email lakini.
Wanakutumia through email yako. Unaandika ile email yako wanakutumia.
Oh.
It's just free.
Yeah, naelewa hiyo story.
Yeah, sure. It's free. Nilipotumiwa wanakuwekea ile total amount ambayo ulireceive na total amount ambayo ulituma, na wakakuwekea total yote kwa pamoja. Bro, nilikuja nikaona hivi nimepiga 2.6 million transaction within a year. And I was like, what?
Within a year.
2.6 million
So
transaction ambazo nimepokea na ambazo nimetuma. Hizo
in short imetembea kwa line yako M-Pesa 2 million.
2.6 million within a year.
Lakini kwa bank hauna hiyo 2 million.
Bro, unaongelea million ama unaongelea thousands?
We sasa ndo nakwambia, ndo nisikudanganye. Kama sasa unaona, okay, venye nilikuwa nimekaa 5 years, hiyo time ndo nikaenda vacation juzi juzi.
Yeah.
Nilipiga hesabu nikaona ile pesa imepitia, ile pesa imepitia, yani ile pesa imepitia kwa mkono yangu ni milioni karibu 4 na so I'm like, mbona kitu inakuanga hivyo?
Hiyo pesa umetumia, umetumia kwa hiyo pesa yako hiyo. Nitawapa challenge my fans. Enda itisha M-Pesa statement yako kwa ile miaka ambayo umeketi, either ni Saudia ama ni Uarabuni, nchi yoyote, either mwaka mmoja ama miaka 2. Itisha statement tu, bank, M-Pesa statement, it's free of charge. Wakisha kutumia, angalia ile pesa ambayo imepitia kwa M-Pesa yako. My friend, unaweza ukapata motivation ya kuweka pesa yako for 2 years ili unaweza kwa nyumbani ukafanya biashara zako, acha na story ya Uarabuni.
But manze hiyo pesa, imagine hiyo pesa ungekuwa nayo sasa, yani ungekuwa nayo physically.
Unafanya nini hapa?
Ndio nakwambia ni pesa mingi inatembea. Manze hizo hiyo kitu inakuanga funny sana.
So nyinyi wageni ambao mmekuja,
Just lower your expectations and be wise.
exactly, that's what we can say for today. It is what it is, guys, eh?
Just be wise.
Stori za jaba.
Kama kawa kama dawa, Mungu siku zote ndio mbele.
Hapa ni wapi?
Alafu mimi yenyewe kusema kweli, unaona nini nimeshika?
Passport.
Qatar Doha. Na nashukuru manze, nashukuru God manze kwa hii chance imekaa manze.
Miaka 2.
Na nashukuru president wetu Ruto. Ruto, nakushukuru sana. Na CS wetu bana Alfred Mutua manze.
Mbaya sana.
Thank you for this opportunity bana. Mimi kama boy wenyu hapa, mimi naitwa Emmanuel Ombagi na ninaenda Qatar kama cleaner. Nashukuru God kwa hii opportunity bana. Hivyo hivyo.
Siku zote.
Maboys mjiposition, kazi iko. Msilielie hapa ati kazi hakuna. Ukitaka kujua kazi iko, wewe jiposition.
Zote.
Kujiposition ni kufanya nini? Vitu kama hizi usihate, vitu kama DL hizi nini, vitu no huwa nazo bro, kazi iko bro.
Passport. Kazi iko.
Mungu siku zote ama
Chonjo.
jaja.
Siku zote.
Siku zote nashukuru huyo president wetu.
Huyo ndo mmoja pekee yake.
Huyo president amefanya nikakanyaga oreza. Wewe.
Asante sana. Enjoy your flight. Samuel. Thank you, Samuel. Enjoy your flight. Hello, habari yako? Nixon Gitau. Asante sana. Enjoy your flight. Habari yako? And we have James Mwangi.
Today we have an initial group of 30.
That wanted ASAP. Tomorrow we have another group about 100, another 100. By Saturday we'll have about nearly 300. Will have These are opportunities for us to be able to export our natural resource, which is labor, and because we have so much of it, we have more. If you are taking 1,000 doctors, you've got another 20,000 waiting. If you're taking engineers, you've got thousands waiting. So you're not going to have any brain drain. Rather, we are going to get brain gain when they come back.
Thank you, Sam.
So we do expect another 3,000 to 4,000 by the first week next year, in about 3 weeks' time, to also to leave the country to many countries. Some are going to Germany, some are going to Dubai, Qatar, Australia, Poland, various countries.